Yes, tunafahamu kwamba tumetoka kwenye janga kubwa sana la corona. Dunia nzima of course iliingia kwenye crisis kama hiyo ya corona, imekuwa ni worldwide, na nchi ambazo zimeongoza sana kwa vifo na waathirika wa corona ni nchi za wenzetu. Afrika imekuwa ni tofauti na wenzetu, na of course Marekani ndio moja kati ya nchi ambazo zimeongoza kwa vifo. Sina takwimu halisi, lakini vimefika 100,000 vifo tu, achana na wagonjwa waliougua na kupona, lakini vifo vimefika 100,000. Tanzania, kwa mujibu wa takwimu ambazo serikali ilikuwa inatoa, vifo vilifika 20 hivi kama niko sawasawa na wagonjwa. Hadi mara ya mwisho serikali inatangaza walikuwa wamefika 400 na kitu hivi, kama 500 hivi bana. Kwa hivyo naona Afrika hakukuwa na crisis kubwa kiasi hicho, lakini wenzetu Ulaya kwa mfano Italy, wagonjwa ni vifo vilifika 10,000. Marekani ndo kama hivyo nimesema vilifika hata 100,000. India vifo vilikuwa ni vingi sana, vilikuwa ni vingi mno, zaidi ya maelfu ya watu walifariki mwana bwana. Sasa kufuatia janga hilo kulizuiwa shughuli nyingi sana zilizokuwa zinahusisha mikusanyiko, kwa mfano shughuli za michezo, shughuli za shows za wasanii mbalimbali, mikutano pia haikuruhusiwa, iwe ya kisiasa ama mikutano ya kitaasisi na shughuli nyingine pia nyingi tu zilizuiwa. Hata mikusanyiko pia sehemu za misongamano, kwa mfano mijini, masokoni pia hazikuruhusiwa kwa sababu COVID ilikuwa inaelezwa pia kwa hewa mwana bana. Moja kati ya vitu ambavyo pia vilizuiwa ni pamoja na kufunga ndoa. Kama utafunga ndoa basi uwe wewe na familia yako, msiwe zaidi ya watu 10, ndoa imepita. Moja kati ya mastaa ambao waliingia kwenye tetesi za kwamba wamefunga ndoa alikuwa ni Gabo Zigamba, mkali wa filamu Tanzania. Alisemekana kwamba alikuwa amefunga ndoa wakati wa corona, na haikuwa official, ni tetesi tu za mitandao. Yeye hajawahi sema wala mtu wake wa karibu pia hajawahi sema, lakini picha ama picha kwenye mitandao yalikuwa yanaonyesha kwamba Gabo Zigamba alikuwa amefunga ndoa wakati wa corona. Marabana. Sasa Gabo yeye amefafanua sababu za kufunga ndoa hiyo ya siri kwa kusema kwamba mambo ya kuoa ni vitu binafsi vya mtu na pia huwa hapendi kuzungumzia jambo hilo. Taarifa za msanii huyo wa filamu kuoa zilikuja mara baada ya kusambaa kwa picha mitandaoni, ilikuwa ni Aprili 21 mwaka huu, zikimuonyesha katika mavazi na mazingira ya harusi yaliyoashiria kwamba Gabo alikuwa anafunga ndoa. Akizungumza swala hilo kupitia EATV pamoja na East Africa Radio, Gabo Zigamba amesema kwamba huwa sipendi kuzungumzia hivyo vitu kwa sababu kuna vitu viwili. Kwanza, mtu anayeniona anatafuta uhamasishaji kutoka kwangu. Sasa kuhusu ndoa siwezi kumuhimiza mtu na haifanani kabisa sawa na duka la vipodozi kwenda kuuzia sigara. Lakini pili, suala la mimi kuoa ama kutooa kwa mtu ambaye anamfuatilia Gabo Zigamba haimsaidii chochote. Kuoa, kuolewa au kufanya maulidi haina uzito wowote kwa jamii. Hayo ni mambo ya mtu binafsi, japo Ulaya wanafanya sana hiyo style, kwa sisi bado sana, hasa ukiangalia soko letu halipo rasmi. Kuna vitu vingi vya kupiga kelele ili tuweze kusogea. Amezungumza hivyo Gabo mwana bwana, na kauli hiyo ni kwamba inawezekana ni kweli kabisa ameoa, kwa sababu kama angekuwa hajaoa angekana direct kwamba mimi sijaoa, labda ilikuwa ni movie tu tunatengeneza, picha zile ni za kufeki, sio mimi yule. Lakini inawezekana alikuwa ameoa kweli, inawezekana ameoa kweli, na ndio maana ametumia njia ndefu sana kukataa ama kukubali, kwa sababu kwa jibu hilo hatujawekwa wazi kwamba ameoa ama hajaoa, yani hajasema ndio ama hapana, yuko katikati. Na kwa majibu hayo pia mimi kama mimi ambavyo nimeona, inawezekana kweli Gabo aliingia kwenye ndoa.